Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, hivi unafahamu kabisa kwamba sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi kadhaa imepita tangia ile ndoa of course ya bashasha ya vigelegele nderemo nyingi sana ya aliyekuwa msemaji wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club ambaye mpaka sasa hivi ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, Haji Sunday Manara ambaye alifunga ndoa yake na mke wake. Of course ilikuwa jambo rahisi sana kwa Manara kwa mwaka jana kufunga ndoa ambayo ilikuwa imesheheni mastaa mbalimbali, lakini pia imesheheni pia of course baraka tele. Of course imedumu kwa muda wa mwaka mmoja tu, ambapo Manara mpaka sasa hivi ameongeza mke wa pili. Sasa kama ni vizuri, Manara alitoa kauli moja tu kwamba haikuwa rahisi, lakini kila jambo lina utaratibu wake, vile muumba wetu alivyojiajiri au vipi alipojijalia. Manara andika hivyo. Kauli ya Haji Manara baada ya kuongeza mke wa pili. Of course msemaji wa Young African Haji Sunday Manara ameweka wazi kwamba haikuwa kazi rahisi sana kuoa tena mke wa pili, lakini anamshukuru Mungu kwa kufanikisha jambo hilo. Haikuwa rahisi, lakini jambo lina utaratibu wake vile muumba wetu alivyojalia. Of course andika thanks baba na mama kwa baraka zenu kwetu. Karibu mke wangu Beba Rubinai, of course binti Salum katika familia yetu, aliandika Haji Manara. Taarifa za Manara kuwa mke wa pili zimetokea jana usiku baada ya kushia picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku baadhi ya mastaa wakiwa wamehudhuria kama JB, Hamisa Mobetto, Zamaradi Mketema, Batuli, Esha Buheti wakihudhuria ndoa hiyo. Lakini mambo mengi yameibuka baada ya Manara kuoa, ikisemekana kwamba Manara bana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amegoma sana mke wake wa kwanza, kama nakumbuka vizuri. Vitu kama zilitokea, of course kulitokea na watu wakawa wanasema Manara kaachana na mke wake, stori za hapa na pale, lakini for this time around Manara kaoa mke wa pili. Tafsiri ni kwamba yawezekana kweli Manara na mke wake wa kwanza maybe kuna ugomvi ambao ulikuwa unaendelea, ndio maana Manara kaamua kuoa mke wa pili. Mashabiki wengi wa soka nchini wamekuwa wakijaji kitu kama hicho kwamba Manara yawezekana pia amegombana na mke wa pili, na kama nakumbuka vizuri ni kwamba hapa juzi kati mke wa pili, mke wake wa kwanza alikuwa na biashara yake pale Kinondoni Biafra. Maana isemekana kaenda pale kufanya fujo na kumhasa msanii huyo mke wake kuvunja ile biashara na kuendelea kufanya vitu vingine ambavyo yeye anaamini viko sahihi. Sasa hizi ni story ambazo zimetokea kwa Manara na mke wake. Hatujui nini kitatokea kati ya Manara na mke wake wa kwanza, lakini for this time around Manara yuko na mke wa pili. Msemaji wa kikosi cha mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa yuko na mke wa pili sasa hivi. Inawezekana pia ni baraka njema, dini yake inaruhusu kuoa wanawake wanne, so tutegemee maybe baada ya mwaka mmoja tena Manara atakuja kuongeza mke wake wa tatu. Of course baada ya mwaka mwingine tena atakuja kuongeza mke wa nne, kwa sababu ndo kwa utaratibu ambako kapo angalau wanaweza kusema Manara kakaweka for this time around. Endelea kuenjoy, subscribe channel yetu kwa kuanza kupata stories zote ambazo always tunakuwekea hapa. Mimi ni Soba Tanzania, endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.